Mume wangu ananilazimisha kumchumu kaka yake ambaye alikufa miaka 4 nyuma.
Kila kitu kilianza usiku ule mume wangu aliponiomba nimpelekee chakula kwenye chumba cha mbali kilichoko ndani ya nyumba yetu. Hakuna mtu aliyewahi kuingia kwenye chumba hicho tangu tufunge ndoa, na alinieleza kwamba mdogo wake ndiye mtu wa mwisho aliyeishi humo. Kila nilipomuuliza kuhusu mdogo wake, alitabasamu kwa bandia na kutoa visingizio. "Una uhakika hujampenda mdogo wangu?" Aliniuliza kwa utani mara nyingi. Lakini hilo halikuwa jambo lililonitisha. Kitu kilichonitia hofu kweli ni kwamba kila mara nilipoweka chakula kwenye chumba hicho, kesho yake sahani ilikuwa tupu. Mwanzoni nilidhani labda mume wangu ndiye alikuwa na kila chakula hicho. Kwa hiyo usiku mmoja nilifunga mlango wa chumba chetu cha kulala na nikaficha funguo ili kuhakikisha hatoki nje wakati nikiwa nimelala. Asubuhi iliyofuata nilipoamka nilimkuta bado amelala na funguo zilikuwa pale pale nilipoziweka. Hiyo ilimaanisha kutoka chumbani. Lakini nilipokwenda kuangalia chakula, kilikuwa kimepotea tena. Sahani pekee ndiyo ilikuwa imebaki. Nikiwa nimechanganyikiwa, niliamua kuchunguza chumba kile kwa makini zaidi. Ndipo nilipoona mlango mdogo pembeni mwa chumba. Nilichukua hatua chache kuelekea mlango ule, lakini kabla sijaufikia, nilisikia sauti ya mume wangu nyuma yangu. "Hey, unaangalia nini?" "Mpenzi, fanya tu nilichokuomba," alisema kwa ukali. Nilitoka kimya kimya, lakini badala ya kunifuata, alifunga mlango na kubaki ndani. Kuna kitu ndani yangu kiliniambia nisikie wanachozungumza. Niliposogea karibu, nilimsikia akinong'ona, "Nitakutimiza ahadi yangu. Subiri kidogo tu." Sikujua alikuwa anazungumza na nani wala ni ahadi gani alimaanisha. Lakini nikajifariji labda alikuwa anaongea na mshirika wake wa biashara. Wiki 2 baadaye, niliporudi kutoka sokoni nilimkuta kijana asiye wa kawaida. Labda ana miaka 20 mapema. Ameketi sebuleni kwetu. "Karibu shemeji, niruhusu nikusaidie," alisema akinikimbilia. Nilisimama kama sanamu. Kabla sijasema chochote, mume wangu alitoka chumbani na kusema, "Huyo ndiye mdogo wangu nilikuwa nakwambia kuhusu yeye." Nilitaka kutilia shaka, lakini sura zao zilifanana sana. Baada ya saa chache, nilipokuwa nikijirekodi wakati napika, nilimwomba anipatie chumvi. Alifanya hivyo, lakini kwa namna ya ajabu, alikataa kuonekana kwenye kamera. Aliniambia nitoe mkono wangu tu ili achomeke chumvi mkononi mwangu. Nilihisi kusita, lakini niliponyosha mkono na kumwangalia kupitia kioo cha kamera, niliona kitu kisicho cha kawaida aliponisogelea. Itaendelea.